Ni watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mtwara wakiwa mtaani kuwafikia wafanyabiashara kwa lengo la kuwapa elimu ya utoaji risiti na kudai risiti kwa wanunuzi, sambamba na kubandika mabango yenye ujumbe unaohamasisha kampeni ya TUWAJIBIKE. Kampeni hiyo iliyozinduliwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas imeongozwa na meneja wa mamlaka hiyo Helirehema Kimambo, ambaye ameeleza juu ya udanganyifu unaofanywa na baadhi ya wafanyabiashara.
Kwa kuwa kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao unaweza kukuta ameuza kitu cha shilingi 200,000 lakini anaandika 50,000. Hicho kwa njia moja au nyingine kinapunguza yale mapato ambayo serikali inatakiwa ipate kwenye hiyo risiti. Na kigezo cha tano ni kuwepo na maelezo sahihi ya bidhaa au huduma iliyotolewa.
Unajua elimu ni kitu cha msingi sana. Unaweza kuwa una mashine, lakini kama una elimu, mashine ukakaa nayo ukachukua vitabu kaanza kuandika kwa sababu ya kutaka kuibia serikali. Kwa sababu huko kwenye kutoa risiti, si ndio? Iko kazi ambayo sisi tulikuwa tunafikiri kwa mawazo yetu kwamba ile kazi ya ile ndio inatufanya sisi tukadikiwe kodi kubwa.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo akaitaka TRA kuweka mazingira ya wezeshi ya kibiashara ili kuvutia wafanyabiashara wa kimataifa kwa kutumia fursa ya mkoa huo kupakana na baadhi ya nchi.
Ukiangalia tuko karibu na Msumbiji, ukiangalia huku tuko karibu na Komoro, ukiangalia we are very closer to Madagascar. Kwa kwenda kule tuko karibu pia na Malawi, ingawa kuna mkoa mwingine. Haya yote yana attract business zifanyike ndani ya mkoa wetu kwa wingi. Sasa sisi kama wataalamu wa kodi, kama wataalamu wa biashara, ni lazima tuyafanye mazingira hayo yawavutie watu kuja kwa wingi kwenye mkoa wetu kufanya biashara na sisi.
Baadhi ya wafanyabiashara wakaeleza juu ya namna wanavyotekeleza wajibu wao wa kutoa risiti na kudai kuwa wapo wanunuzi ambao kwa makusudi wanakataa kuchukua risiti.
Kuna baadhi ya wateja wanadai risiti, lakini kuna wengine wanakuwa hata ukiwaambia nikupe risiti mwingine anakataa. Lakini mimi kama mwenye duka hapa nawahamasisha wateja wangu, hata akikataa ninamueleza faida yake na pia nampatia.
Mimi nikinunua bidhaa inabidi nikabidhiwe risiti kwa sababu kuna kinga najiwekea. Nikifika mbele naweza nikakamatwa na askari, wataniuliza hivi vifaa umenunua wapi na tuoneshe risiti. Na mimi kama sina risiti ninanyang'anywa na inabidi niwapeleke kule dukani.
Kampeni ya TUWAJIBIKE inayokwenda sambamba na wiki ya huduma kwa wateja itafanywa kwa muda wa wiki moja kwa maofisa wa TRA kuzunguka mitaani kutoa elimu kwa wananchi na wafanyabiashara. Mimi naitwa Juma Mohamed wa Khomein TV.